Sudani, nchi iliyo kaskazini mashariki mwa Afrika, tayari iko katika mzozo mkubwa zaidi wa watu waliofurushwa makwao duniani. Hii ni kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP. Na mapigano yanayoendelea kati ya jeshi la Sudani SAF na kundi hasimu la msaada wa haraka RSF yamesababisha maelfu ya watu kupoteza maisha yao na wengine milioni 8 wamekuwa wakimbizi, wakimbizi wa ndani ya nchi yao na wengine wamekimbilia nchi jirani. Hivi sasa watoto milioni 14 wanahitaji haraka msaada wa kuokoa maisha, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF katika tahadhari yake iliyoitoa hivi karibuni, huku kukiwa na wasiwasi mkubwa kwamba mzozo huo unaweza kusambaa kwenye mipaka ya Sudani na kutishia maisha na amani katika eneo hilo endapo mapigano hayo hayatokoma. Cindy McCain ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa WFP amesema miaka 20 iliyopita Darfur ilikuwa janga kubwa zaidi la njaa duniani na ulimwengu ulijitolea kuchukua hatua, lakini leo hii watu wa Sudan wamesahaulika. Mamilioni ya maisha ya watu, amani na utulivu wa eneo zima viko hatarini. Bi McCain amesema hayo akiwa Sudani Kusini ambako amekutana na baadhi ya familia zilizokimbia ghasia ya Sudan na hali mbaya ya njaa na kuingia katika nchi hiyo jirani. Ameongeza kuwa hivi sasa WFP ina haha kutimiza mahitaji ya chakula na kwamba
The war in Sudan is sending millions spiraling
vita nchini Sudani imewatumbukiza wengi katika janga kubwa la njaa duniani. Nimekutana na kina mama na watoto ambao wamekimbia Sudani ili kuokoa maisha yao, si mara moja, lakini mara nyingi, na sasa njaa inawanyemelea. Wamekimbia vita, lakini wana haha kukimbia njaa.
but they struggle to escape the hunger.
Ameongeza kuwa madhara hayo ya kuto kuchukua hatua yatakwenda mbali zaidi ya mama kushindwa kulisha mtoto wake na yataathiri eneo hilo kwa miaka mingi ijayo. WFP inasema hii leo chini ya mtu mmoja kati ya 20 Sudani ndiye anayeweza kumudu kupata chakula. Watu 9 kati ya 10 wanakabiliwa na njaa na mgogoro wa chakula umesambaa hadi nchi jirani zinazohifadhi wakimbizi wa Sudan na kuathiri watu zaidi ya milioni 25 nchini Sudan, Sudani Kusini na Chad.